Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu sana. Kuna watu mtu anaweza akajiuliza akasema, mbona sifanyi maombi kwa mtandao kama vile wengine wanafanya? Maombi ya namna hiyo yatakuwepo, sawa, yatakuwepo kwa wakati wake, sio sasa hivi, yatakuwepo. Kila kitu na wakati wake. Kwa tunafuata kile ambazo Bwana anavyotuelekeza, kama anavyoelekeza namna ya kuombea majina na namna ya kupanga, ndivyo itakavyokuwa. Leo tunaanza na wale ambao wanahitaji kuokoka waweze kufuatisha sala ya toba ambayo tunakwenda kuitamka saa hizi. Wewe ambao hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako, nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako, ninaomba msamaha wako, ninatubu makosa yangu ambayo nimeyafanya kwa kujua au kutokujua, katika ulimwengu wa roho na kimwili pia. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo hii ninakukabidhi Bwana Yesu maisha yangu, wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uniongoze katika njia zangu, unitetee, unipiganie. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uniweke kwenye hekalu lako takatifu, katika jina la Yesu, amina. Basi ndugu yangu, kwa sala hiyo unakuwa umemkabidhi Bwana maisha yako na umekwisha okoka. Amina. Mungu akubariki. Tuendelee kuwa pamoja.